Kutumia vijana hawana ajira, kulete fujo, kulete maafa katika taifa letu la Kenya, wakitumia pesa ambazo waliiba kutoka taifa letu la Kenya, kulete ghasia katika taifa letu la Kenya ili tusijikomboe kutokana na minyororo ya njaa, kukosekana kwa kazi na umaskini. Wanataka kutufungia pale. Mimi nataka niwaambie, tuko tayari kwa vyovyote, lakini minyororo ya njaa na kukosekana kwa kazi, watoto wetu wanahangaika Kenya, na umaskini iliyoko Kenya lazima tuimalize, na tutajikomboa sisi wenyewe. I want to tell my friends, the handshake people, I know you very well. You are orchestrating anarchy in the Republic of Kenya. You are financing chaos because you want to keep this country in the chains of hunger and poverty and unemployment. And because you are scared that we now have a plan that is going to make sure that we produce enough food for the people of Kenya. You know we have a plan to employ 1 million young people in the Republic of Kenya. You know we have a plan on how to improve our economy so that we can get rid of poverty. And that is why you do not want us to move forward, because you want us chained to this prison which you have orchestrated. I want to promise you we are going to unchain ourselves. Tutasonga mbele kama watu wa Kenya. Ninyi mnanielewa jameni? Niwaulize watu wa Tharaka. Watu wakilipwa pesa wavunje mali, waharibu barabara, walete maafa, walete fujo, gharama ya maisha itarudi chini kwa njia gani? Gharama ya maisha itarudi chini ama itapanda juu? So mimi nataka niwaambie hawa our friends, the Handshake brothers, I know you very well, and I know the financing you are orchestrating so that you can keep this country and enslave our children, enslave our nation in hunger, poverty, and in unemployment. You will not succeed.